Kamati ya siasa wilaya ya Kibiti imezitaka taasisi za serikali kufanya kazi pamoja ili kusaidia miradi kukamilika kwa wakati, hasa ikizingatiwa saa taasisi zote za serikali utendaji wake wa kazi unategemeana. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kibiti Juma Ndaruke wakati akiwa katika kijiji cha Nyanjati wakikagua utekelezaji wa ilani wa miradi ya shirika ya umeme Tanzania TANESCO wilaya ya Kibiti katika miradi ya REA na TANESCO. Amesema utekelezaji kazi wa shirika la umeme TANESCO unategemeana na TARURA kwa barabara zake inazojenga na pia TANESCO na TARURA wanategemeana huduma ya RUWASA katika kuwahudumia wananchi. Aidha, ameagiza wakandarasi kutoa kipaumbele cha kazi zao kuanza kutekeleza miradi ya mkoa wa Pwani kwanza ili miradi hiyo ikamilike kwa wakati iwapo watakuwa na kazi za miradi katika mikoa mingine. Na pia aliwataka wakandarasi hao kutumia nguvu kazi za vijana waliopo vijijini kwenye miradi ya umeme ili watoe ajira kwa vijana sawa na agizo la ilani ya CCM.
Kwamba kila tunapopita tumeona nguzo zikiwekwa, tumeona matransformer yakiwekwa. Kwa meneja, nikupongeze, unajitahidi sana kufanya kazi kubwa wewe na timu yako, hongera sana. Na chama, kamati ya siasa imejiridhisha jitihada kubwa ambazo mmeziweka kuhakikisha mnatatua changamoto za wananchi wetu kwenye eneo hili la umeme. Na sisi kama chama, rai yetu kwenu ni kwamba kuendelea kuwasimamia wakandarasi hawa kuhakikisha miradi hii wanaikamilisha kwa wakati na kwa ubora ule ambao tumekubaliana kwa mujibu wa mikataba. Kusiwe na kasumba kwa sababu wao wanaingia mikataba kupitia mikoa mitatu, minne, mitano. Sasa tuwaambie hao wakandarasi hata sisi tunatosha kuwa mkoa wa kwanza kwanza kutekeleza, alafu akaenda kwenye mikoa mingine badala ya wilaya ya Kibiti pengine kuwa wilaya ya mwisho. Sijui nimeeleweka vizuri. Lakini jambo la pili, kuwasisitiza wakandarasi wetu hawa sasa wanapokuja huku pia kutumia nguvu kazi za wenyeji ili kuongeza tija miradi kwa wananchi. Tunao vijana ambao wana uwezo wa kushiriki zile kazi ambazo wanadhani wangeweza kuzifanya vijana wetu, basi wawashirikiane na wenyeviti wa vijiji. Mwenyekiti wa kijiji wetu hapa upo, nawe pia uwe mstari wa mbele kwenye kutujuza pale palipo na changamoto. Lakini wote tutaungana na mimi ya kwamba kazi kubwa zimefanyika. Lakini kwenye eneo hili la miradi ya maji tulikaa na wenzetu wa RUWASA walituambia na tukaelekeza taasisi zote za serikali zikae pamoja ili kuunganisha utendaji wao, kuondoa ucheleweshaji wa baadhi wa miradi. Kwa mfano TANESCO na watu wa RUWASA, TFS na watu wa TARURA. Tunaamini wote mkizungumza kwa pamoja tunaweza kutatua changamoto kwa haraka zaidi badala ya kila mtu kufanya kwa namna ambavyo yeye anaweza. Kwa hiyo tulielekeza hilo na nikupongeza sana Mheshimiwa DC kwa kuendelea kulitekeleza hilo kwamba kuhakikisha taasisi hizi sasa zinakaa pamoja ili kutatua changamoto hizi kwa haraka zaidi.
Meneja wa shirika la umeme Safari Ibondoja amesema miradi hiyo ni mkakati wa kufikisha umeme katika shule za sekondari Samia, mradi wa kufikisha umeme zahanati ya Magwa na mradi wa kufikisha umeme katika pampu ya maji ya kijiji cha Nyanjati. Amesema miradi hiyo itasaidia kusogeza huduma za uhakika sekta ya afya, kumtua mama ndoo ya maji kichwani, ambapo maji yatapatikana kwa gharama ndogo tofauti na ilivyo sasa, na kuboresha utoaji wa elimu katika shule ya sekondari Samia.
Mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, una faida kuu tatu. Kwanza tunakwenda kumtua mama ndoo kichwani kwa hapa kijiji cha Nyanjati. So kutoka ni muda mrefu wananchi hawa hawapati maji safi na salama. Sasa baada ya kukamilisha huu mradi watapata maji safi na salama. Lakini kingine tunaisaidia serikali. Tutakapopata umeme hapa tutaisaidia serikali kuwapa wananchi maji salama kwa gharama ndogo zaidi, kwa sababu wakianza kutumia umeme. Lakini kingine tunafanya sasa wananchi wa nchi wa kijiji hiki waweze kufanya kazi za maendeleo kuliko kuhangaika kutafuta maji huku na huku. Lakini mbali na hilo, watapenda chama chao, lakini pia watampenda rais wao. Naamini wakati wa uchaguzi watamchagua. Nashukuru mwenyekiti.
Mkuu wa wilaya Kibiti Kanali Joseph Colombo amesema miradi hiyo ni mikubwa na muhimu kwa wananchi. Amemshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha hizo na kuagiza miradi hiyo ikamilike haraka kabla ya mwezi Disemba mwaka huu iwe imekamilika.
Lakini pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ametuletea milioni 88 za COVID.
Katika wilaya yetu ya Kibiti kwa ajili ya miradi hii miwili ambayo tumeiona, mradi ule wa pale kupeleka umeme kwenye zahanati. Katika zahanati zetu tuna zahanati kama nilivyosema ziko 62 ambazo zinatoa huduma kwa wananchi. Sasa na huu pia mradi mwingine ni wa umeme kwenye chanzo chetu cha maji. Chanzo hiki ni kikubwa, mradi huu ni mkubwa wa maji huu hapo wa Nyanjati. Kutoka Nyanjati Msindai. Mradi huu ni mkubwa wa maji ambao katika miradi ambayo mikubwa katika wilaya ya Kibiti ni pamoja na huu ambao una bilioni 1.8.3 samahani. Sasa ni miradi hii ambayo sasa inategemewa na wananchi kwamba kabla ya Disemba ianze kutoa huduma ya maji. Yaani kabla ya Disemba maagizo ni ianze kutoa huduma kwa wananchi. Kwa wananchi. Sasa uzembe wowote wa kuchelewesha huo mimi sitakubaliana nao. Kandarasi amesema kwamba mwisho tarehe 30 Disemba, na ni mwezi wa 8. Lakini tunajiuliza alianza kujenga lini hapa huu mradi? Nani manager? Kwa kwetu Kibiti ameanza lini?
Tumeanza kujenga mwezi wa 6 mwenyewe.
Na pesa zimetoka lini? Mmempa lini hizo pesa za COVID?
Pesa za COVID alipewa mwezi wa 5.
Kwanza pesa zenyewe za COVID zimetoka mwaka gani?
Pesa zenyewe zilitoka 2024.
2022. Kwa sababu tunavyomshukuru Mheshimiwa Rais hapa, pesa za COVID yeye ndio mwenye pesa hizo anazijua. Sasa ukituambia kwamba amepewa pesa mwezi Juni mwaka huu, zilikuwa wapi hizo pesa? Sio tu janja janja ya mkandarasi mwenyewe. Sasa mimi hiyo sitavumilia, mwenyekiti wa chama. Sitavumilia kwamba mkandarasi ajikongoje kongoje. Hapa ni nguzo 6 tu ziko hapa. Kazi ambayo ya siku kama 2 kwa kulei hizo nani line kuzileta mpaka hapa. Transformer nayo. Sasa tatizo liko sehemu gani? Kama transformer umeshanunua tayari na umeme uko pale nguzo 6, tuletee umeme sisi hapa kabla tarehe 30 unayotaka mwenyewe. Kwa sababu ukija umeme hapa tumsukume mtu wa nani? Wa RUWASA. Yaani asije akasema sababu hizi kwamba umeme haujafika. Tulikuwa kwenye miradi ya maji, nakumbuka mwenyekiti. Miradi mingi pia ilikuwa vyanzo vyake vingi, vyanzo vya maji havina umeme. Lakini hapa bahati nzuri chanzo hiki kimeletewa umeme. Nani umeme tayari umeshafika hapa. Kwa hiyo kitu kinachofuata hapa sasa hivi, kwa kuwa na chanzo hiki ni kikubwa, kinazalisha nani vijiji vitatu. Si Nyanjati yenyewe, Msindaji na Kivinjai. Unaona sasa jinsi mradi unavyotegemea na watu. Yaani kuna watu hao wote wanategemea mradi huu wa maji. Sasa kuchelewesha wewe utakuwa unanigombanisha mimi na wananchi. Sasa mimi kugombanisha wananchi mimi siwezi kukubali. Lazima tutapigana wewe mimi na wewe sasa. Ili tuhakikishe kwamba umeme unakwenda haraka. Kwa hiyo leta umeme hapa kabla tarehe 30. Kabla tarehe 30 hapa nikitoka RUWASA huyo hapa mkandarasi wa maji ambao nimewaita pia waje wiki ijayo. Huyu wa maji huyu hapa waje wiki ijayo kwangu ofisini. Ilikuwa na wewe pia uje nani ofisini. Nilisema waje lini hao? Huyu wa mkandarasi wa umeme pamoja na mwenzake ambaye yuko yule ambaye yuko nani? Yuko nani Maparoni. Yule Mchina. Waje siku ya Jumatano. Tuandikishane. Yaani Jumatatu tuandikishane nani katibu tawala. Tuandikishane kwa maandishi kwamba wewe wa Maparoni kabla tarehe ngapi, tuwekene maandishi kama nilivyofanya wakati wa nani huyu kupeleka hapa Mchungu. Bila maandishi hatumalizi. Tuandikishane pale, tukubaliane kwa maandishi pale kwamba tarehe fulani itakuwa tayari. Kwa hiyo Jumatatu huyu wa Mchina yule nani wa Maparoni pamoja na huyu waje tuandikishane pale asubuhi saa 2. Msimamizi mimi ndio mwenye kupigwa mawe ni mimi. Kwa hiyo kwamba nitaendelea kuisimamia ihakikishe kwamba inakamilika kwa wakati kabla ya Disemba na yote ianze kutoa huduma. Asante sana.